Katika jina la Yesu Kristo. Yakataka palalama. Hebu weka imani yako sasa juu ya jambo. Yakataka palalama manda. Rakapapa sakapapa. Anza kuvileta, anza kuvileta. Visogeze karibu na wewe. Yakapasaka paramanda. Rakapasheketere mazaya. Yandoko seketere bababasha. Rakapasaya. Rapapapa shakata. Rakapapa shakata tata. Rakapashata tata. Yakakapasakapa. Rakapapapa. Ikiwa kuna nguvu za giza zimeinuka ili kukukandamiza, zimeinuka ili kukushusha kiwango, zimeinuka kwa damu ya Yesu. Ikiwa kwenye ulimwengu roho wamekupuuza, wamesema huyu apuuzwe, kila anapokwenda apuuzwe, kila akizungumza mambo ya maana apuuzwe, akifanya vitu vya maana apuuzwe, awe kama hajafanya. Katika jina la Yesu, zile nguvu za giza kwenye ulimwengu roho yanda kapa stakapa rakapa, imeandikwa rakapa sapa, na Mungu wa amani atamweka shetani ibilisi chini ya miguu yenu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa utamkanyaga nyoka na simba, mwana simba na mwana joka utawaseta kwa mguu. Rakata ya mama, wote walizuia maendeleo kwenye mji wangu, walizuia maendeleo kwenye ujenzi wa nyumba yangu, walizuia maendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yakataka pasakapa, walizuia maendeleo kwenye kazi yangu. Rakapaseketea, rakapasakapara, rakapa, wakae chini ya miguu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Rakapashakapa yakakapa, kwa imani nalifungua anga la Ngara kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ngara itamuelewa Mungu, Ngara itamjua Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yanda kapa sakapa yakapa sakapa. Ikiwa kwenye ulimwengu roho umefanyika uchawi na urozi yakatakapa, ili kunifarakanisha na maendeleo, kunifarakanisha na uchumi, ninaamuru kwenye ulimwengu roho yakatakapa sapa, naondoa uchawi katika jina la Yesu kwenye biashara yangu. Rakapa, iwe ni biashara ya mandazi, iwe ni biashara ya chochote katika ulimwengu roho, ikiwa kuna nguvu za giza za kuzuia biashara yangu isiende, kwa damu ya mwana kondoo yandokoshe, kwa imani naivusha hiyo biashara katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni kwa watoto wangu, rakapasakapapa, shetani amewazuia kwenye masomo wasifanye vizuri, leo kwa imani naondoa vizuizi vyote, naondoa uchawi wote, naondoa ushirikina wote, naondoa uganga wote, ndio kwa moto, ndio kwa moto, ndio kwa moto, ndio kwa moto. Ikiwa kuna uchawi ulizuia wakasema kwamba huyu hatazaa watoto, leo kwa damu ya mwana kondoo, pashatakatayama rakatakapasakapaya rakakapasaka, watoto hawa hapa tayari ninao katika jina la Yesu Kristo. Wanazo biashara hii hapa tayari ninayo, yakata nyumba hii tayari ninahamia katika jina la Yesu. Wana kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Yakatoro mozaya reketetetete yakapasakatoyama reketere mazaya labashokotere mazaya rikakayama mama rakaka. Ufunguliwe mlango kwenye ulimwengu roho ambao hakuna mtu anayeweza kuufunga tena kwa damu ya mwana kondoo. Ufunguliwe mlango ambao hakuna binadamu wa kusimama, hakuna binadamu wala kiumbe chochote ambaye anaweza kuzuia kile Mungu amekikusudia juu ya maisha yangu katika damu ya mwana kondoo. Ewe kiumbe ulioumbwa na Mungu, katika jina la Yesu hautainuka juu yangu kwa damu ya mwana kondoo. Ewe uganga au ushirikina au uchawi, ewe madawa, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yakatakapa, tunaishika Ngara kwa mikono mitakatifu, tunaikamata Ngara kwa mikono mitakatifu, tunakamata waovu kwa mikono ya chuma katika ulimwengu roho. Ria masha ya manda rikata ya mando rama mashakata ya manda rikakapa shakata ramamanda yababa sheketetetete yabo shatatata yababa shatatata. Hii mataka hiyo damu, hiyo damu yenye kufuatilia, hiyo damu imeandikwa kwenye kitabu cha Ezekieli, damu ya kufuatilia rakapasakapa, damu ifuatilie uovu wote uliofanyika kwa siri pasipo mimi kujua. Damu ifuatilie vikao vyote vilivyokalika kwa siri pasipo mimi kujua. Damu ya Yesu ifuatilie vikao vya uharibifu na uovu wao waliofanya juu yangu, oh, juu ya biashara ya mwanangu, oh, juu ya mtoto wangu huyu wa kiroho. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu yenye kufuatilia, damu ya Yesu yenye kufuatilia, damu ya Yesu yenye kufuatilia. Ndiyo damu ifuatilie, ndiyo damu ifuatilie, damu iende mpaka kijijini kwenu ulikozaliwa. Damu ifuatilie haki zako zote walizozificha kijijini kwenu katika damu ya mwana kondoo. Haki zote za maisha yako ambazo zimeshikiliwa na ukoo, ninaamuru kwa damu.
Ya mwana kondoo, haki za uzima wako, haki ya afya yako, haki ya macho yako kuona sawa sawa. Shababa ndarababa taramamante yakantana makama na mantorobo shataya ramakatata katatatata yekeporna mashaka palamama. Ninaamuru kwa jina Yesu, haki zote, haki zote, haki zangu zote, na iachilia damu yenye kufuatilia, na iachilia damu inayoweza kufuatilia katika ulimwengu roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Oh, yakapasa tayama leketere mama sapa, haki ya tumbo langu la uzazi yakataka para mama yakataka para baba, haki ya siku zangu za hedhi rikataka pashaka para baba rakapa, nafuatilia, natuma damu yenye kufuatilia, na iachilia damu yenye kufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Popote wanazipeleka, popote wanazichukua kwa damu ya mwana kondoo. Rakapasapa, haki ya kucha zangu, haki ya nywele zangu, haki ya tumbo langu, ninaamuru kwenye ulimwengu roho, ninapeleka moto wa Yesu, napeleka moto wa Yesu. Hakuna uchawi, imeandikwa hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa damu ya mwana kondoo nasema uganga wote uliofanyika kwa damu ya mwana kondoo, rakapasakapa yakatata, aliyeroga ni mwanamke, aliyeroga ni mwanaume, kwa damu ya mwana kondoo yakataka pasakapa rakapasaka paraba rakapashakatata. Wacha damu ya Yesu ifuatilie, wacha damu ya Yesu ifuatilie walioweka mikosi wa damu ya mwana kondoo, walioweka baraha, walioweka laana, waliotambika, waliokwenda njia panda, waliokwenda milimani, mahali popote, kwa damu ya mwana kondoo, waliokwenda kwenye mito ili kuharibu CV yangu, ninaamuru kwenye ulimwengu roho.